Sifiwe. Basi kwa ishara ya kukata utepe huu tunaanza sasa rasmi tendo hili la kuweka wakfu nyumba hii ya ibada katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Katika Zaburi ya 127 neno la Bwana linasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure, na Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Basi tutulie, tusikie risala iliyoandaliwa kwa siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. KKKT Dayosisi ya Kaskazini, Jimbo la Kilimanjaro Kati, Usharika wa Majengo. Mheshimiwa Baba Askofu Daktari Frederick Onael Shoo, Mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini. Mheshimiwa Askofu Christian Schmidt na wote mliofuatana nao toka Ujerumani. Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu Mchungaji Dr. Simsanya wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini. Mheshimiwa Katibu Mkuu Mhandisi Zebedayo Stefano Moshi wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu na Mtunza Hazina CPA Munguatosha Machao wa KKKT Dayosisi Mrema. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nordi Babu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Moshi Mjini Geoffrey Eliakimu Mzava. Mheshimiwa Mkuu wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Simon Maigwa. Mheshimiwa Mkuu wa Jeshi la Polisi Wilaya ya Moshi Mjini Azizi Kalokole. Wapendwa waalikwa wote na washarika wa Majengo, itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Risala ya ufunguzi wa jengo la ibada usharika wa Majengo tarehe 20 mwezi wa 7 2025. Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Frederick Onael Shoo, Mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini. Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Hapa ndipo lango la mbinguni. Mwanzo 28 mstari wa 17b. Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Frederick Onael Shoo, sisi washarika wa Majengo, Mungu ametuonekania kwa namna nyingi sana, na kwa ajili hiyo tunakuwa kama Yakobo baada ya kuona muujiza wa Mungu alisema, bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Alihitimisha ushuhuda huo kwa kumjengea Bwana madhabahu katika eneo la Betheli. Na sisi washarika wa Majengo tunahitimisha ushuhuda wetu kwa kuwa ametuonyesha kwa kumjengea Mungu jengo hili kubwa na zuri la ibada. Shukrani. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu aliyetulinda na kututunza kwa namna ya kipekee sana. Tunamshukuru Mungu kipekee kwa kutembea nasi tangu mwaka 2011 tulipoanza kazi hii ya ujenzi wa makanisa pacha, Majengo na Njoro, hadi tunapofungua kanisa hili la Majengo. Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Frederick Onael Shoo, mkuu wa Dayosisi ya Kaskazini, tunapenda kushukuru kipekee wewe na watangulizi wako Kwani kwa muda wote mmekuwa nasi katika safari hii ya ujenzi wa makanisa pacha, mkituombea, kutushauri, kutubariki pamoja na kushiriki nasi harambee mbalimbali tulizofanya. Ni pamoja na wasaidizi wako na watumishi wote wa dayosisi ambao wamekuwa pamoja nasi kila wakati tunapowahitaji. Aidha, tunapenda kutoa shukrani zetu kwa ofisi ya jimbo chini ya mkuu wa jimbo wa sasa Mchungaji Jefferson Mrema na watangulizi wake Mchungaji Elingaya Saria, msaidizi wa askofu mstaafu, Mchungaji Kennedy Kisanga na Mchungaji Joseph Ringo. Wote wamekuwa washauri wetu wa karibu wakituombea na kututia moyo katika wajibu huu. Mheshimiwa Baba Askofu, tunapenda kutoa shukrani zetu kwa wachungaji na watumishi wote wa usharika huu na wa Majengo waliopo sasa na waliokwisha kuondoka kwa kutuongoza vema katika kufanya kazi hii. Hatutaweza kumsahau Mchungaji James Nkya ambaye ni mwanzilishi wa kazi hii njema, tukikumbuka jinsi ilivyokuwa ngumu kuanzisha ujenzi wa makanisa mawili kwa wakati mmoja. Tunapenda kumshukuru Mchungaji Israel Moses Moshi ambaye Mungu amempa neema ya kusimamia vema umalizaji wa jengo hili. Shukrani za kipekee ziende kwa wajumbe wa baraza la usharika waliopo na waliomaliza vipindi vyao, halmashauri ya ujenzi iliyopo na iliyopita ambayo imehusika sana kupanga, kuratibisha na kusimamia kazi hii kwa nguvu na bidii kubwa. Tunapenda kukumbuka kipekee mwenyekiti mwanzilishi Bwana Soren Kale ambaye alikwisha kuitwa mbinguni na mwenyekiti anayeendeleza kazi hii Mhandisi Stephen Nzihirwa. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa viongozi wote wa jumuiya, vikundi, idara, washarika wote wa Majengo kwa umoja, mshikamano, utulivu na bidii kubwa ambayo ndiyo imekuwa siri ya mafanikio haya. Ni pamoja na wale wote ambao kila mara wamekuwa wakifika kujitolea nguvu zao kufanya kazi mbalimbali. Aidha, tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutuinulia watu mbalimbali ambao wameshiriki nasi katika ujenzi wa makanisa pacha kupitia michango yao na ya kila wakati. Watatambulishwa wakati wa ibada ndani. Mheshimiwa Baba Askofu, kazi ya ujenzi wa makanisa pacha haijafanywa tu na washarika walio ndani ya usharika. Tunayo washarika walio safarini, diaspora ambao nao wamekuwa nasi bega kwa bega. Miongoni mwao wako katika ibada hii, tutawatambulisha kwako baadaye. Mheshimiwa Baba Askofu, kazi hii njema unayoiona imefanywa na waandishi, wakandarasi, mafundi, wasimamizi wenye taaluma, ujuzi na uzoefu mkubwa na hofu ya Mungu. Tunamheshimu sana utumishi wao, kwani wamefanya si kama kazi ya faida, bali sadaka yao kwa Mungu. Tunawataja baadhi mbele yako Baba Askofu. Waliohusika na ramani ni mhandisi Jefferson Nko akishirikiana na kampuni ya Kapwani. Katika ujenzi waliohusika ni kandarasi Elikunda Msaki, mkandarasi Joseph Marumba KIV, mhandisi Samuel Senkoro Mjema na kijana mbunifu material designer mhandisi Elias Nimzihirwa ambaye ni msharika wetu. Naomba kuhitimisha shukurani zetu kwa kuwashukuru wote mlioitika wito wetu wa kushiriki nasi katika ufunguzi wa kanisa hili. Kipekee sana Kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, mkuu wa wilaya Moshi mjini na mkuu wa jeshi la polisi mkoa, wilaya, kata yetu ya Majengo. Mungu awabariki sana. Historia ya ujenzi. Mheshimiwa Baba Askofu, Usharika wa Majengo ambao ni mmoja ya sharika kongwe za Dayosisi ya Kaskazini umekuwa na historia kubwa ya ujenzi wa makanisa ya ibada tangu kuanzishwa kwake mwaka 1917. Washarika waanzilishi wa usharika waliokuwa wanasali nyumba ya eneo la kiwanda cha Abcon kwenye jengo la tope lililoezekwa kwa nyasi. Jengo hili lilikuwa na uwezo wa kukaa washarika wasiozidi 10. Mwaka 1959 jengo rasmi la ibada lilifunguliwa ambalo lilijengwa katika eneo hili tulipo sasa. Kazi hii ilifanywa chini ya uangalizi mkubwa wa mchungaji Donald Flat, misonari, ambaye ndiye aliyekuwa mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri la Tanganyika ya Kaskazini. Kazi hii, kanisa hili lilijengwa kwa kasi kubwa ili litumike kumbariki na kumuingiza kazini mkuu mpya wa KKKT hayati Baba Askofu Dr. Stefano Ruben Moshi. Jengo hili lilikuwa na uwezo wa kukaa watu 300. Ongezeko la washarika lilipelekea jengo hili kupanuliwa na kuboreshwa, kazi ambayo ilifanyika kati ya mwaka 1990, ambapo baada ya upanuzi huo jengo hilo liliweza kutumiwa na watu 500 wakiwa wamekaa. Hadi kufikia mwaka 2010 idadi ya washarika wa Majengo ilikwisha kuzidi watu 1500, jambo ambalo lilipelekea wazo la kujenga majengo mawili ya ibada, mtaa wa Njoro na mtaa wa Majengo. Mtihani mkubwa ulikuwa ujenzi uanze upande upi. Mvutano mkubwa ulijitokeza ambao ungehatarisha umoja wa washarika wetu. Hekima ya mchungaji James Nkia aliyekuwepo wakati huo ilipelekea uamuzi wa kujenga makanisa yote kwa pamoja hadi kufikia hatua ya upauzi, kisha kila mtaa umalizie kazi yake. Mwendelezo wa kazi hii kwa umoja ulizaa matunda makubwa yaliyopelekea kuendelea kuyajenga kwa pamoja hadi yatakapokamilika. Hivyo likazaliwa jina la Majengo Pacha. Kazi hii ilianza rasmi kwa michango, kuandaa michoro na ramani mwaka 2010 na 2011. Lengo ilikuwa ni kujenga jengo lenye uwezo wa kuchukua watu 800 mtaa wa Njoro na watu 1200 mtaa wa Majengo. Leo jengo hili la mtaa wa Majengo linalofunguliwa rasmi, na mapema mwakani Mungu akipenda tutafungua jengo la mtaa wa Njoro. Makisio ya ujenzi wa makanisa haya kwa mwaka 2011 ilikuwa kama ifuatavyo. A. Mtaa wa Njoro ni shilingi milioni 800. Kwa sasa jengo hilo limekwisha kupauliwa na kuwekewa fremu za madirisha, kengele, miundombinu na umeme na sauti kwa gharama ya shilingi milioni 834. Milioni 834 ikijumuishwa na nguvu za washarika. Kazi iliyobaki inakisiwa kuwa ya shilingi milioni 300. Tunaalika umati huu wa leo kushirikiana nasi katika kutoa sadaka ya kuendeleza ujenzi huo tunayoitoa kila tunapokutana katika ibada. Tunatarajia kulifungua rasmi mapema mwakani Mungu akipenda. B. Jengo la mtaa wa Majengo ambalo linalofunguliwa leo lilikuwa na makisio ya kukamilishwa kwa shilingi bilioni 1 na milioni 500.
Ambapo hadi sasa linapofunguliwa limegharimu kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 260, bilioni 2 na laki 260 bilioni, ikijumuishwa na nguvu kazi za washarika. Baada ya ufunguzi tutaendelea na kazi ya uwekaji wa thamani kama vile mabenchi, vibao vya bahasha pamoja na vifaa vya sauti na kamera. Mpendwa Baba Askofu, kazi hii ya kujenga makanisa haya pacha imefanywa kwa nguvu za washarika wa Majengo na diaspora kwa asilimia inayozidi 90. Wako marafiki wachache ambao wameshirikiana nasi bega kwa bega katika kazi hii. Wapo ambao pia sio washarika wala sio waumini wa Kikristo ambao wameshiriki nasi tangu mwanzo, wamekiri kuendelea kushirikiana nasi hadi tutakapomaliza kazi hii ya ujenzi wa makanisa pacha. Mchungaji kiongozi atawatambulisha kwako wakati wa ibada. Changamoto. Baba Askofu, katika ujenzi wa makanisa pacha tumekutana na changamoto mbalimbali zikiwemo kupanda kwa bei ya vifaa vya ujenzi mara kwa mara. 2, kuondokewa na aliyekuwa mwenyekiti wa ujenzi Bwana Soren Kale. 3, kuzuka kwa COVID-19 ambayo kazi hii kusimama kwa takribani miaka miwili. 4, kutokea kwa mafuriko ambayo yaliathiri washarika wetu wa Majengo na Njoro. Katika changamoto zote hizo tumemuona Bwana akitusaidia, na ndiyo maana leo tunaweza kufikia hatua hii ya uzinduzi. Kumbukumbu. Mheshimiwa Baba Askofu, mbali na kuweka alama ya kibao cha ufunguzi wa jengo hili, usharika umeweka kumbukumbu kwa kupanda miti 4,600 katika maeneo ya bonde la mto wa Rau pamoja na mazingira ya makanisa pacha. Na leo hii tunakuomba Baba Askofu, na wewe upande mti wa kumbukumbu katika eneo la kanisa hili. Kwa kuzingatia heshima ya washarika waliojenga kanisa la kwanza katika eneo hili, tumeweza kuacha nguzo moja ya mbele ya kanisa la kwanza ambalo imekuwa sehemu ya nguzo ya mbele katika jengo hili. Kibao kimewekwa. Hitimisho. Hata sasa Bwana ametusaidia. Mheshimiwa Askofu, tunapenda kukushukuru wewe kwa kukubali kutenga muda huu ili uweze kufungua rasmi jengo hili la ibada. Kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya washarika wa Majengo, naomba nikualike sasa kwa ajili ya kufungua rasmi na kubariki jengo hili la kanisa ambalo litaitwa Nyumba ya Mungu, Lango la Mbinguni. Kwa heshima naitoa Bwana Julius Too, mwenyekiti kamati ya jengo, mtaa wa Majengo. Asanteni sana.
Asante sana Mzee Julius Towo kwa historia hiyo, historia inayoonyesha ukuu na uaminifu wa Mungu, historia inayoonyesha imani thabiti ya watu wa usharika huu wa Majengo. Na hakika tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu na kushangilia kazi njema hii ambayo imefanyika. Hongereni sana watu wa Majengo.
Basi tutulie tuombe. Tunakutukuza Mwenyezi na Bwana wa milele, Mungu wa baba zetu na watoto wao. Wewe umetuchagua tuwe taifa lako na warithi wako katika mwanao Yesu Kristo, ambaye ni kichwa cha kanisa na ambaye ameturuhusu tumjengee patakatifu kwa ajili ya utukufu wa jina lake, mahali ambapo tutakusanyika kukutumikia na kukuabudu. Tazama mbingu na mbingu za mbingu, wewe huwezi kuenea, sembuse nyumba hii tuliyoijenga sisi. Lakini bado tunapenda kukaa na bado unapenda wewe kukaa kati yetu, na mwana wako Yesu Kristo ametuahidi kwamba mahali walipo wawili au watatu wamekusanyika katika jina lake, yeye yuko katikati yao. Sasa tunakushukuru ulivyoongoza na kulinda kazi ya jengo hili ikafika mwisho huu. Tunakuomba sisi wenye mikono isiyotakata, kubali nyumba hii iitwe kwa jina lako. Wote watakaoingia na kukuabudu humu, e Mungu, ukajifunue kwao kwa neema yako. Mwaga Roho wako Mtakatifu juu ya wote wanaoongoza ibada na washarika wote watakaoingia mahali hapa, ili pawe kwamba ni mahali ambapo neno lako litahubiriwa kwa uwazi na kwa usafi, na neno hilo lipate kushinda katika mioyo ya watu wako waaminifu. Kwa neno lako kuomba utufumbue ufumbue macho ya walio pofu wa kiroho na uzibue masikio yao viziwi wa kiroho, uponye waliokufa moyo na kukata tamaa, ufungue waliofungwa na dhambi, uwape nguvu walio dhaifu na kuwafariji wanaoteswa na kuwapa watu wako toba ya kweli. Tunazidi kukuomba tena, e Mungu, ukubali nyumba hii iwe ya ubariki wote wanaoingia humu na kutoka. Tunaomba kwa jina la mwanao Yesu Kristo utusikie. Ameni. Basi sasa tufungue nyumba hii kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wote tuseme ameni. Haya, sasa nafungua nyumba hii na wote tushangilie.
Wakati Baba Askofu anafungua mlango wa pili, vigelegele tena Majengo na washarika tulioko hapa. Ongeza furaha kabisa, ongeza furaha, ongeza tarumbeta, vigelegele vya kutosha.
We are going there now. We are going there. Yeah, yeah. Bishop? Yeah. Okay. You hold here, then, but I do this first. Kwa jina la Baba na la Mwana Na la Roho Mtakatifu. Amen. Na Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nyumba ya Mungu, lango la mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo Bwana wetu anasema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Na kwa hiyo sasa tutaingia kwa jina lake kwa mashangilio, tukiimba ule wimbo wa 234 katika nyimbo za Mwimbieni Bwana, nifungulie mlango.